Nimeona vioja, fedheha, aibu, uchafu, kusikia vitu ambavyo mtu mwenye akili zake hata kuvisikia. Huyu mwenzetu Kumbaro amejitokeza hadharani, anazungumza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amekwenda kumuomba radhi makamu wa kwanza, eti kisa kamchagua Idarusi Faina kuwa mkurugenzi wa tume. Kwanza tujaribu kufahamu vizuri sana sheria inasemaje. Unapokaa ukasimama ukaizungumzia katiba, ifafanue vizuri katiba hii ya Zanzibar inasema nini, uifafanue kwa kina. Mamlaka ya rais katika teuzi hapaswi kuingiliwa katika maeneo, ila anapaswa kushauriwa. Leo akamuombe radhi makamu wa kwanza ili iweje na kwa msingi upi? Kwa umuhimu upi unayempa makamu wa kwanza mbele ya mtu aliyemwapisha na akaapa kwamba atailinda na atalinda siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na akanyanyua masahafu juu, ewe Mungu naomba unisaidie. Ule msahafu wenyewe mnaukiuka, leo mnatoa siri za ndani. Jambo hili limefanyika kwa utaratibu na sisi tunawajua. Hofu yenu iko wapi? Rais wetu akifanya uteuzi madhubuti kwa umakini wake, kumpeleka mtu madhubuti atakayeweza kwenda kusimamia taratibu na sheria na kanuni za uchaguzi, kwenu mnakuwa na hofu kwa sababu mmezoea kufanya dhambi katika uchaguzi. Msizani kama tumesahau dhambi za mwaka 2015. 2015 mlikuwa na South Africa, mkachapisha kura feki mkazileta hapa, na haraka haraka mkaona mmezidiwa, mkachukua jukumu la tume kutangaza matokeo, wakati mkifahamu kabisa sheria inamtaka mwenyekiti wa tume ndio atangaze matokeo. Mlijitangazia matokeo ya ushindi nyinyi, lakini bado rais wake wakati ule akaona hakuna haja kuyacha. Lakini ile ni kesi, tungeweza kwenda mahakamani kuiomba tafsiri, mahakama itupe tafsiri ya tendo mlilofanya. Sasa kwa sababu Dr. Hussein amechagua kiongozi makini ambaye mnahisi ataweza kutegua mitego yenu yote, hiyo ndio hofu yenu. Tukuombe Mheshimiwa Rais wetu, ukiona mpinzani anapiga kelele, basi kuna jambo jema umelifanya. Na kiongozi huyu uliyemchagua wamepiga kelele kutokana na umahiri wake, na wewe umetizama kwa umahiri wake ukasema huyu anafaa, kama tulivyotizama sisi tukakuchagua wewe Dr. Hussein kwa umahiri wako kwamba wewe unatufaa, na leo tunakuona kwamba unafaa, na wapinzani wanajua haya wanayosema yote hawana hoja katika utekelezaji wa ilani. Mzee umefanya, mzee umetenda, mzee umetunavya uso wa Zanzibari, endelea na sisi tuko pamoja na wewe. Niwaombe wananchi wa Zanzibar, mfike wakati muweze kuwadharau watu hawa wanaokuja na maneno ya kinafiki, kuwagombanisha, kuwatia fitna. Muichukie serikali yenu, mumchukie mtu makini anayefanya kazi na nyinyi mnamuona. Na waombe sana, hawa watu ni wa kupuuzwa, hawana hoja, wamefilisika kihoja. Ndugu yangu Kumbaro, unajinasibu kwa umakamu mwenyekiti wako na kutaka ukae kimya, na kama unataka mapambano ya kisiasa basi tukutane katika mapambano ya kisiasa. Sisi tutacheza mpira wa siasa, tutawachezea mpira wa siasa. Tunarudia tena, tutacheza mpira wa siasa. Na pahali popote ukisikia mpira wa siasa kunakuwa na malinesmen, kuna marefa na kuna kila kitu. Ndio hao unawaona wewe unawalalamikia. Sasa tulia, nyamaza kimya, tucheze siasa, tushindane kwenye kisanduku. Na tunaposema tushindane kwenye kisanduku, tuna sababu. Chama cha Mapinduzi tuna wingi wa wanachama wetu, hatuna hofu.
Na kutaka Jussa unyamaze kimya, tukutane 2025 tukacheze siasa.